Mwezi wa 8 mwaka 2019, msanii kutokea lebo ya WCB, hapa namzungumzia Mbosokhan, aliweza kupata msiba mkubwa sana kwenye maisha yake kwa kuondokewa na mzazi mwenzie ambaye alikuwa akifahamika kama Martha au Bosi Martha. Mbosso amekuwa ni mtu wa kumkumbuka sana Martha. Tunafahamu kuwa mtu anapokufa huwa anasahaulika mapema sana. Yaani mtu tunalia, tunaenda tunamzika, utakuwa na uchungu, lakini baada ya muda huwa tunasahau kabisa. Sasa hii imekuwa ni tofauti sana kwa Mbosso. Na si hilo tu, Mbosso ameweza kutengeneza picha ya Martha ambayo ukiingia tu ndani kwake basi utaikuta. Licha tu ya kuzaa, lakini utagundua Mbosso alimpenda sana Martha na hata matatizo ya kifamilia ndio yalifanya kushindwa kuendeleza mahusiano yao. Mbosso amekuwa ni mtu wa kuendeleza kumbukumbu sana, kuendelea kuzikumbuka kumbukumbu sana za Martha kwa kumposti na mengine mengi. Kifo cha Martha kilikuwa cha kushtua sana kwa sababu hakuumwa sana, lakini zaidi alikuwa akisumbuliwa na malaria kali iliyopelekea kifo chake ambacho kiliumiza watu wengi kiukweli. Sio tu wasanii bali ni watu wengi sana kiliumiza kifo cha Martha. Kifo cha Martha kilileta mambo mengi sana, hasa migogoro ya kifamilia, kushindwa kuelewana, Mbosso kumkatalia kuwa mtoto yule sio wake na Martha hajawahi kuwa na mtoto. Yaani baada ya msiba wa Martha mambo mengi sana yalizuka kwamba Martha hakuwahi kuzaa, hakuwahi kuwa na mtoto, lakini baadaye Martha alikuwa na mtoto, lakini familia yenyewe ilikanusha kwamba Martha hakuwahi kuwa na mtoto. Lakini tunajua na kufahamu kuwa Mbosso amewahi kuzaa na Martha mtoto mmoja ambaye Mbosso alikuwa akimhudumia. Sasa hii imekajekaje mpaka kukataa mtoto? Mara wakasema ule mtoto ambaye Martha alikuwa akiposti kucheza naye, ambaye alikuwa akikaa naye, ni mtoto wa dada yake ambaye alikuwa akiishi huko Tabora. Yaani mambo yalikuwa mengi mengi sana kipindi cha msiba wa Martha, na watu wengi walikuwa wakijiuliza hii imekaje na vipi kuhusu huduma kwa mtoto. Kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, Mbosso mwenyewe ameshawahi kufanyiwa interview na kusema kuwa Martha alikuwa ni mtu ambaye hapendi mitandao, kwa hivyo alimuomba Mbosso waeke mambo yao private. Yaani wasiwe watu wa kuweka mambo yao private kama ambavyo tumezoea. Na ndio maana tulikuwa tukiona Mbosso hawezi kumposti mtoto wake huyu ambaye alikuwa na Martha, kwa sababu Martha alikuwa kashamuomba Mbosso wasiweke mambo yao hadharani. Kwa hiyo Mbosso akawa amekubali ombi na maisha yakawa yanaendelea, lakini zaidi Mbosso alikuwa akimhudumia mtoto wake kwa kila kitu na kumsaidia mzazi mwenzake kwenye baadhi ya mambo. Mawasiliano kwa sasa kati ya Mbosso na familia yakoje? Hapo hatujafahamu bado kwamba mawasiliano baada ya msiba wa Martha kukataa kwamba Mbosso hajazaa na Martha, Martha ana mtoto na mambo mengi ambayo alikuwa akiendelea kipindi kile ambapo Mbosso alikuwa akipitia wakati mgumu kiukweli. Alikuwa ni mtu ambaye ana maumivu, yani maumivu yale ya ndani, kwa sababu mtu tu from nowhere unakuja kuambiwa kwamba mtoto sio wa kwako na ulikuwa ukimhudumia na ukijua ni wako. Na Mbosso mwenyewe ameshawahi kusema kwamba alikuwa akionana na mtoto wake baadhi ya siku, wanacheza, wanaongea na hata picha zake pia anazo. Na kupitia akaunti yake mwenyewe Instagram, Mbosso aliweza kueleza mlolongo mrefu uliokuwa ukihusiana na Martha kwamba ni mtu ambaye alikuwa kwenye mahusiano, lakini Martha hakupenda kuweka mambo yao wazi. Walivyopanga kumficha mtoto, kama ambavyo nimesema kwamba walipanga, yani Martha ndo alimuomba Mbosso kwamba wamfiche mtoto, yani wasimweke mtoto wao mtandaoni, lakini baadhi ya watu marafiki wa Mbosso, ndugu wa Mbosso, watu wa karibu na Mbosso walikuwa wakifahamu kwamba Mbosso ana mtoto na Martha, lakini wenyewe hawapendi kumweka mtoto wao wazi. Na hata Martha kuna kipindi alishawahi kufanyiwa interview akasema kwamba yani hakuwa wazi kuzungumzia swala hili la kwamba ni kweli ana mtoto na Mbosso ama ni story tu ambazo zinaendelea mitandaoni. Lakini baada ya msiba Mbosso mwenyewe akathibitisha kuwa ni kweli alikuwa na mtoto na Martha na alikuwa akimhudumia, na Martha alimuomba kwamba waeke mambo yao private. Pengine wangekuwa wanaweka wazi, haya yasingetokea ya Mbosso kunyimwa mtoto. Sasa watu wengi sana walikuwa wanaweka maswali yao. Wengine wakawa wanasema labda Martha alikuwa akitumia njia ya kupata pesa kwa Mbosso, lakini zaidi wengine wakasema labda pengine mtoto alikuwa na baba wengine, labda pengine wazazi hawakumpenda Mbosso, kama tunavyofahamu kuwa Martha kwao alikuwa ni mtu wa dini, yani watu wa dini, na sababu zao za mapenzi yao ama mahusiano yao kuvunjika ni kwa sababu za kifamilia.
Na vipi kauli yao, familia kauli yao? Kama unakumbuka familia ilikataa kata kata, yani unajua ile wanakataa wanakukataa kata kata kwamba hapa Mbosso ana mtoto. Licha ya kwamba Mbosso ni msanii mkubwa na anafahamika, hawakujali hilo na wakakataa kabisa kwamba Mbosso ana mtoto na Martha, na Martha hajawahi kuzaa, ila mtoto ambaye alikuwa akikaa naye ni mtoto wa dada yake. Na baadaye ikasemekana kwamba sijui ni mtoto wa nani. Yani stories zilikuwa nyingi nyingi sana. Kama ulikuwa unafuatilia story hii, nafikiri utakuwa unanielewa. Lakini zaidi kuhusu kutokumjua Mbosso, kama ambavyo nimesema, wazazi walikataa kwamba hawamfahamu Mbosso, wanamfahamu kama mwimbaji wa muziki, lakini si mzazi mwenzie na mtoto wao ambao ni marehemu sasa hivi Bosi Martha. Lakini Mbosso kwenda msibani. Tunafahamu kipindi kile cha msiba wa Martha, wakati Mbosso anapitia kipindi kigumu sana, unamuona kabisa alikuwa ana mawazo mengi, mtu ambaye yani sijui nisemeje, hata alivyokuwa akiongea unamuona kabisa ni mtu ambaye ana uchungu, tena sio uchungu mdogo, ni uchungu mkubwa sana ambao alikuwa nao. Lakini zaidi aliweza kushiriki licha kwamba alikataliwa kwamba mtoto kule hana, lakini Mbosso aliweza kushiriki msiba kwa namna moja ama nyingine. Alienda mpaka msibani, makaburini, akaweka mchanga, akazika, na baada ya hapo akaondoka. Lakini unamuona kabisa ni mtu ambaye anapitia vitu vigumu. Mbosso kuthibitisha kuwa mtoto ni wa kwake. Mbosso mwenyewe amethibitisha kwamba mtoto huyo ni wa kwake na ana uhakika 100%, lakini kama familia imeamua kumkataa, basi yeye ana jinsi ataamua kunyamaza, lakini yeye kwenye moyo wake anaamini kwamba mtoto yule ni wa kwake. So hatufahamu kwamba kipindi ambacho Martha alikuwa na mimba alikuwa anapitia kipindi gani, ama alikuwa anamuona na tumbo ama na nini. Hivyo vyote ni vitu vya kifamilia ambavyo Mbosso hajafunguka kiundani zaidi. Mbosso kuna kitu kinamuumiza sana kwa sababu Martha amemwacha kwenye wakati mbaya wa malumbano na familia, lakini yote hayo Mbosso ameamua kuyachukulia kama changamoto kwenye maisha yake. Martha ni msichana mtafutaji na aliyekuwa anajituma kiukweli, na mara nyingi shughuli yake rasmi ilikuwa kuigiza sanaa ya uchekeshaji kwenye Cheka Tu ambayo inasimamiwa na COY Mzungu, japokuwa kwa sasa Coy ameiuza kwa Diamond Platnumz. Na kwenye msiba Coy aliweza kushiriki vizuri. Yaani aliweza kushiriki vizuri kwa kweli. Alikuwa ni mtu mwenye uchungu, amempoteza mtu wa muhimu sana kwenye maisha yake ambaye alikuwa akifanya Cheka Tu kuwa juu zaidi. Lakini vipi kwa sasa? Coy anaifuatilia familia ya Martha au vipi? Hivyo hatujawahi kujua, lakini tukipata nafasi ya kukutana na Coy tutaweza kumuuliza kuhusiana na familia ya Martha, anawasiliana nayo vipi, na labda anaweza kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine, ama wanaonana, ama anamuona mtoto wa Martha. Yote hayo hatujaweza kuyafahamu, lakini tukipata nafasi ya kukutana na Coy basi tutamuuliza. Licha ya uchekeshaji ya kuchekesha, Martha alikuwa mchekeshaji mzuri na alipendwa sana jinsi alivyokuwa anachekesha. Yaani wewe mwenyewe tu utapenda kiukweli. Mimi nilikuwa ni mmoja kati ya mashabiki zake ambaye nilikuwa nikimfuatilia sana na nilikuwa nikipenda sana zile clip zake, japokuwa sikuwa naangalia kwenye TV, lakini nilikuwa naangalia sana clip zake. Yaani ni mtu ambaye anapendwa, akipanda tu pale kwenye stage kwa ajili ya kuchekesha, basi watu wote watamshangilia, na akichekesha kitu chochote hakuna anayecheka mtu mmoja, yani watu wote watacheka. Ni mtu ambaye alikuwa akifurahisha sana, na kupitia jinsi ambavyo alikuwa akiigiza mtu fulani wa Uswahilini, yani anachekesha, wewe mwenyewe unapenda. Kiukweli Cheka Tu imempoteza mtu wa muhimu sana, tena sio kidogo sana. Lakini si hivyo tu, alikuwa na biashara yake ya kuuza miogo ya kukaanga na alikuwa akienjoy sana maisha yake kwa uhuru. Lakini zaidi Martha hakuwa msichana mwenye skendo, kwa sababu ndo alikuwa analikuza jina lake kwa wakati ule. Watu wengi wanatamani kumuona Coy akimzungumzia sana Martha na kumtaja ili kuendelea kukuza jina lake na watu kutambua kulikuwa na kipaji cha pekee kilichoikuza Cheka Tu, ila kwa sasa hayupo. Lakini vipi Mbosso? Watu anaokuwa nao kwenye mahusiano hawamaindi kuona picha ya Martha kwa Mbosso, yani nyumbani kwake. Yani watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba labda wanawake ambao wanadate nao Mbosso wanapofika kwake, wanapokuta picha ya Martha ndani wanakuwa wanajisikiaje. Kiukweli mimi nafikiria Mbosso amefanya ni kitu kizuri sana, kwa sababu ile ni kumbukumbu ya maisha yake. Na hata yeye mwenyewe Mbosso ameshawahi kuzungumza kwamba mtu anapokuwa na mimi kwenye mahusiano anatakiwa atambue kwamba kuna mtu nilikuwaga naye lakini sasa hivi ni marehemu, hivyo natumia picha hii kama kumkumbuka. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa Mbosso ni vizuri jinsi ambavyo amefanya kwa kuweka picha kwa kumkumbuka Martha na vitu kama hivyo, lakini zaidi kumposti. Yani Mbosso anapokuwa anamkumbuka Martha, Basi huwa anaweza kushare, kuongea, yani unamuona kabisa kama hivi karibuni ameweza kushare picha ya Martha kwa kuonesha kwamba bado anamkumbuka na aliandika kwamba sasa hivi ni mwaka mmoja na miezi 6. Kwa hiyo Mbosso ni mtu ambaye anamkumbuka sana Martha kiukweli. Lakini ila kiukweli Mbosso alimpenda sana Martha na Mungu awakuzie mtoto wao, ikiwezekana kupata malezi ya baba, kwa sababu mama kwa sasa hayupo tena. Kwa hiyo familia wangetakiwa waliangalia jambo hili kwa macho matatu au macho manne zaidi. Kama bado kuna migogoro ya kifamilia kati ya Mbosso na familia ya Martha na hawajaimaliza, wangeimaliza kwa sababu wanamkosesha mtoto haki za msingi kwa baba yake. Unaonaje upendo huu kwa Mbosso kwenda kwa marehemu mama mtoto wake Martha, na unajifunza nini kupitia Mbosso? Mimi naitwa Juby Msuya. Usiache kusubscribe YouTube channel yetu Trendy TV na Instagram Trendy TV na kuacha comment yako hapo chini. Nakutakia siku njema.